Karibuni wapenzi watazamaji wetu, tuendelee kuangalia tetesi za usajili zilizojili barani Ulaya ikiwa leo ni Desemba 5, 2025. Kwanza kabisa na kukaribisha uweze kusubscribe channel yetu kama bado hujasubscribe, ili uweze kupata tetesi hizi kila zinapokuijia, uwe unazipata kila siku kwenye chanzo chako cha, iwe ni simu, iwe ni laptop, iwe ni televisheni yako au chombo chochote kile unachokitumia kuweza kututazama. Bonyeza neno lililoandikwa subscribe. Kama unatupata kupitia TikTok au Facebook, unaweza ukabonyeza neno lililoandikwa follow au alama ya kujumlisha. Tusonge mbele bila kupoteza muda. Tuanze moja kwa moja na kule Saudi Arabia. Ligi kuu ya Saudi Arabia bado iko katika nafasi ya kufadhili uhamisho wa Mohamed Salah endapo mshambuliaji huyo wa Misri mwenye umri wa miaka 33 ataamua kuondoka Liverpool. Telegraph wanaripoti kwamba viongozi wa ligi ya Saudi Arabia wamekuwa wakihakikisha kwamba ligi yao inaendelea kushika kasi kama ligi nyingine kubwa kubwa Ulaya zinavyoshika kasi, kama vile ligi kuu ya Uingereza, La Liga kule Hispania, Serie A kule Italy pamoja na ligi mbalimbali za barani Ulaya. Hivyo basi wanaleta wachezaji wakubwa ili kuongeza mvuto kwenye ligi yao. Walipoanza na Cristiano Ronaldo watu wakafikiri ni utani, na sasa tumekuwa tukiona vigogo mbalimbali wa soka wakitimulia huko Saudi Arabia, na sasa nguvu yao kubwa ni kuhakikisha kwamba Mohamed Salah anatua ligi hiyo, na timu kubwa za Saudia zimekuwa zikiangalia uwezekano wa kumpata. Huku wakati huo huo vigogo wa Uturuki nao hawajanyamaza. Galatasaray nao pia wanapanga kumshawishi Salah kwa mkataba wa thamani kati ya pauni milioni 15 hadi 16.5, Fichajes wanaripoti. Kwingineko, klabu ya Real Madrid watamenyana na Manchester United kuwania saini ya kiungo wa Olympiacos na Ugiriki Christos Mouzakitis mwenye umri wa miaka 18. Kinda huyo ambaye anakipiga huko Ugiriki katika klabu ya Olympiacos amekuwa akionyesha kiwango kikubwa sana licha ya umri mdogo alionao, na ndio maana vigogo wa soka kama vile Real Madrid pamoja na Manchester United wote wawili wanawania saini ya mchezaji huyo. Kwingineko, klabu ya Tottenham Hotspur ya Uingereza wanaweza kutoa ofa ya pauni milioni 40 kumsajili mlinzi wa Brighton na raia wa Uholanzi Jean Paul van Hecke mwenye umri wa miaka 25. Team Talk wanaripoti kwamba Tottenham wana mpango wa kumchukua kiungo huyo kwa ajili ya kuweza kuimarisha safu yao katika timu yao. Kwingineko, mshambuliaji wa Crystal Palace Jean Philippe Mateta mwenye umri wa miaka 28 hatimaye naye pia ameweza kupressurize timu yake ile ya Crystal Palace kwa kuiambia kwamba anahitaji kuondoka mapema mwezi Januari ili kuweza kutafuta changamoto katika timu nyinginezo. Kwingineko, klabu ile ya Arsenal wamekuwa wakimchunguza kiungo wa Elche na timu ya taifa ya vijana ya Uhispania chini ya miaka 21 Rodrigo Mendoza mwenye umri wa miaka 20. Sky Sports wanaripoti kwamba Arsenal wamekuwa wakiangalia uwezekano wa kumpata mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 Rodrigo Mendoza. Wote tunajua namna ambavyo Arsenal walivyo wa moto mpaka sasa katika msimu huu, na wanataka kuendelea kuongeza nguvu ya vijana ili kuendelea kushika kasi zaidi katika timu yao. Tumalizie na klabu ya Chelsea. Klabu ya Chelsea wanafanyia kazi dili la kusaini kiungo kinda wa AS Casdes wa Burkina Faso Mohamed Zongo mwenye umri wa miaka 16. Licha ya ushindani kutoka Manchester City na Manchester United, lakini bado Chelsea wanaongoza mbio za kupata kiungo huyo mwenye umri mdogo raia wa Burkina Faso Mohamed Zongo. Chelsea wamekuwa wakiwekeza sana kwa vijana wadogo miaka hivi karibuni, na project hii imekuwa ikianza kuwaonyesha matokeo mazuri. Hivyo basi, nakukaribisha uweze kusubscribe channel yetu na uweze kufollow na kulike, tukiwa tumefika tamati kwa siku ya leo.